Alikuwa amepigwa risasi na ni yule ambaye alikuwa anazungumza pale kwa ile Blood Parliament. Huyu mrefu anaitwa Ademba Alllans. Mkiangalia hii sura vizuri na umewatch ile documentary ya Blood Parliament, ndio huyu anaitwa Ademba Alllans. Nataka azungumze na nyinyi kidogo.
Viva Gen Z, viva! Viva Gen Z, viva! Kwa majina naitwa Ademba Alllans. Wengi mnanijua kwa ile documentary ya BBC. Nilibeba zaidi ya watu tisa wenye walikufa mbele ya parliament. Hatuwezi taka kitu kama hii endelee Kenya. 2027 inakuja. Tunataka vijana wachukue kura. Tunataka vijana wawanie uongozi, MCAs, MPs, governors, hadi president, kwa sababu bila vijana hatuwezi fanya mabadiliko. Kwa kizungu tunasema we are the change that we want to see. Nilibeba wenye walipigwa risasi wangekufa. Nilibeba wenye walikufa na hawakuwa na hatia. Nilibeba mwili ya David Chege, nilibeba mwili ya Eric Shieni, nikabeba mwili ya watu wengi zaidi, wakajaribu kunishika, lakini nawaambia hatutalegea mpaka tubadilishe Kenya. Asanteni.